We must take a neutral position. The president erred. And that is the incompetency that is in our leadership in this country. Tumeona hii vita ambayo inaendelea ya Iran na US na Israel. Tumeona kwamba president wa Kenya Dr. William Samoei Ruto amekashifu Marekani na Israel. Amesupport Iran. President amesupport Iran. President amesupport Iran. Iya, yani rais wa Kenya ndio amekuwa mtu wa kwanza Afrika kusupport Iran. Yani rais wa Kenya ameshachukua sides. Ameshachukua sides katika hiyo vita. Wakati marais wengine hawajachukua sides, rais wa Kenya ameshachukua side. Hata badala ya rais wa Kenya angechukua neutral position, badala ya yeye kuchukua neutral position, ameshachukua side kuside na Iran. Kuside na Iran. And that is very dangerous to us. That is how poor we are in our foreign policy. Foreign policy yetu chini ya uongozi wa Dr. William Samoei Ruto ni mbaya. It is poor. Poor foreign policy. Making very serious diplomatic mistakes. International diplomatic mistakes. Rais hakufaa kuchukua position, kuchukua sides katika hii vita ya Iran na Israel na US, kwa sababu hatujui hii vita itafika wapi. We don't know. And we are very much vulnerable. As Kenya we are very much vulnerable. Na hii vita unaona saa hizi inatu affect. Inatu affect hata wale watu huwa wana export nyama na majani chai na maua. Saa hizi hizo vitu zimekwama. Hao watu hawawezi kuexport kwa sababu ya hiyo vita. Kwa hivyo rais alichukua mwelekeo mbaya kuchukua sides. Angechukua neutral position. Angechukua neutral position as a president of the Republic of Kenya. Because Kenya, we are friends with Israel. Kenya, we are friends with USA. We are friends with Iran. All those three countries are our friends. Tuna export vitu zinaenda Israel. Tuna export vitu zinaenda US. Tuna export vitu zinaenda Iran. Sasa sio vizuri rais kuchukua side katika kuside na Iran. Angechukua neutral position. Wale marais ambao wanajali nchi zao wanachukua neutral position. Wanasema hii vita sio mzuri, imalizwe. Lakini rais wa Kenya Dr. William Samoei Ruto anachukua side. And this is very dangerous to our citizens, to our citizens who live in Israel, to our citizens who live in US. It is dangerous to them. It is also dangerous to our citizens who live in the Middle East, in the Gulf region, in Jordan, in Lebanon, in Beirut, and all those countries. It is dangerous to them. Taking a position is dangerous to our citizens outside. It is dangerous to our business. It is dangerous to our business, to our exports. It is dangerous to take a position. So rais amefanya vibaya kuchukua msimamo wa kusupport Iran, kuside na Iran katika hii vita. Amefanya vibaya. Haifai tuonekane kwamba sisi kama Kenya we are siding with a certain country. Haifai to side na Israel, haifai to side na US, haifai to side na Iran. We must take a neutral position. The president erred. And that is the incompetency that is in our leadership in this country, that we cannot think before making diplomatic pronunciations. We cannot think. Kwa hivyo rais inafaa arudi nyuma, a step nyuma kwa hiyo mambo ambayo aliongea. Na mimi naonanga rais akiwa na maadvisors wengi, kwani hana mtu wa kumadvise on foreign policy? Hana mtu wa kumadvise kwa mambo kama hii? Rais anapayuka tu, anapayuka tu.
Hii ambayo alisema ilikuwa personal opinion ama alikuwa anaongea kama rais wa Kenya? Kama ilikuwa personal opinion ni sawa, lakini hiyo haifai kuwa msimamo wa Kenya, haifai kuwa msimamo wa Kenya hiyo. Asanteni na Mungu awabariki.